Hello, hello mtazamaji wa Rick Media. As you know, this is the Entertainment Chamber na entertainment bila fashion, sijui ingekuwa wapi. So leo tumekuletea watu ambao wanafanya mambo ya fashion, lakini pia sio wanafanya tu mambo ya fashion, pia wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kupush industry ya fashion nchini kwetu Tanzania. And of course wana tamasha lao linakuja na inaitwa Fusion Fashion Challenge. Sasa hiyo challenge, je, yeah, ni mashindano ni nini? Ndo tutajua hapa leo katika story yetu. So niko na niseme waasisi kwa sababu sio mara ya kwanza inafanyika. So hawa ni waasisi, lakini pia leo wamekuja kutuelezea zaidi. Mambo vipi? You good?
Poa, how are you? I'm good.
Kweli umekaa kifashion ndugu yangu.
Thank you. That's a compliment.
Sijui naongea na wote lakini ndo hivyo nimetembelewa, so I have to.
Yeah, I get that.
Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza Fusion Fashion Challenge, hii ni mashindano, hii ni opportunity, hii ni nini hasa?
Okay, so first things first, I think cha kuelewa ni kwanza sisi tunatoka wapi. So sisi tunatoka Marie Prince. It is a designer brand. Ndani ya Marie Prince tulizalisha kitu kingine ambacho ndio hicho Fusion Fashion Challenge. So kutakuwa na mashindano, which is the challenge at the end, yeah, ambayo itakuwa ni ya designers, and today we are accompanied by some of the designers.
Yeah.
So watakuwa wanafanya mashindano from scratch, watakuwa wanaonyesha jinsi wana design from the sketchbook to the runway. How is it really done, unajua. Sababu mara nyingi unakuta mtu ana look down on designers, hawaelewi the process, like designer anatokea wapi, mindset yake anatokea wapi. So hiyo ndo lengo letu kubwa ya kutengeneza hiyo challenge.
So Fusion I mean, Fashion Challenge inahusu sana madesigner au models?
Fashion Challenge.
Ni nani anaguswa hasa na hii challenge?
It's 100% designers.
Okay.
Japokuwa before the shoot ya hiyo challenge, we are going to have a social networking event ambayo itakuwa tarehe 30 this month. So hiyo itakuwa inagusa sasa watu wengi katika fashion industry. We're talking stylists, designers, photographers. Unajua a lot of people wakisikia fashion industry, they think it's just the designer and the model, lakini it is so much more. Kwa hiyo hiyo event itakuwa inabeba watu wote ambao wanaweza wakaja wakakutana, wakalink up, waka exchange contacts. So bring your business cards, and the show itself sasa ndo itakuwa just designers.
Naona watu wa fashion wengi huwa wanawaangalia sana watu wa vyuoni na nini, yani kama hizi challenge zako huwa hasa wanaangalia watu ambao ndo wanachipukia kwenye industry. So hii tunaifanya kwa vyuo sana au mtu yeyote anaweza kujoin?
Nice question. It's not exactly kwa view, it's more like anybody with the passion who can do it. So lengo letu lilikuwa kupromote young designers starting from scratch. Like, it's not just about, okay, njoo tunakupa award, what do you get after that? So it is about the mentorship unayoipata, the people that you're linking with, no matter tuna networking event, the education that you're getting behind the scene. Now the competition itself is designed to help them grow. Umeona? Kwa hiyo ni kuanzia zile challenges ambazo wanakuwa wanapewa, it's daily wanapewa challenges tofauti, na wao wanabidi wa create kitu from scratch.
Okay.
So we are hoping, hatuna hiyo budget ya kusema tunachukua more than 12 people at the moment, but we are hoping hata mtu ambaye the viewer atakuwa anaangalia na yeye anakuwa anajichallenge like, okay, this challenge is interesting. If I had to describe myself like through fashion, how would I do it? Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu ambaye amekaa tu nyumbani hakiwazi, lakini in the back mindset, hopefully the second season they're going to come through.
Okay.
Yeah.
Umeniambia umepata company ya designers.
Yes.
Nimekuwa curious sasa. Hawa ni designers ambao wanapatikana kwenye kampuni yenu au hawa ni mmoja kati ya watu ambao wamejoin kwenye hiyo challenge?
These are actually the competitors. That's it? Yes. Wao wako kwenye challenge. So through Marie Prince, we had auditions, and they're the ones ambao they got to the final 12. So they're already winners, as you see. Yeah, they already got to the top 12.
Yeah.
Now the competition begins.
Can I talk to them?
Of course.
Bro hapa?
Habari.
Okay, unani interview. Okay. So, what's your name, bro?
Kwa jina naitwa Pato Adamu, ni fashion designer ambaye nimepita kwenye top 12 ambayo iko kwenye Fusion Fashion Challenge.
Ah, okay.
Yeah.
Una umri gani? Naona kama mdogo sana.
Yeah, 18.
Oh, okay. Okay. Still unasoma au unafanya fashion?
Yeah, nimemaliza form 4 mwaka jana, nimechaguliwa kwenda chuo.
Okay. So for the first time unasikia hii challenge, nini hasa ambacho ulikuwa unakiwaza kwamba utakipata kwenye hii challenge?
Kwenye challenge cha kwanza ni kutimiza ndoto. Yeah. Hicho Ndo nilichokuwa nakipenda kwamba nikiingia kwenye challenge pengine nikatimiza ndoto zangu.
Oh yeah.
Yeah.
So ndoto yako kubwa ni nini? Kumvalisha Beyonce? Oh my God. No.
Yeah, ndoto yangu kubwa ni kwanza kubuni vazi la taifa, cha pili ni kumvalisha Cardi B.
Wow. That's good. Cardi B?
Yeah.
Oh, really?
Yeah.
Okay, Anazuba?
Naitwa Pendo, Creative Director of Lavo Hands. So I'm here as a contestant for the Fusion Fashion Challenge.
Na wewe kwa mara ya kwanza ndo unajiunga kwenye mashindano au umekuwa ukishindana kwa mashindano tofauti tofauti ya designs?
I can say this is the first time for me to be in a designers competition because for me, like, something like this has never happened in Tanzania. So I can say this is really the first competition to me.
Ni kipi unakiangalia? Ndugu yangu anataka amvalishe Cardi B, Mama Offset, wewe?
For me, it's more like passing this, because I'm a creative person, so I want to have the opportunity to pass the knowledge I have to the young generation, like the people who are passionate like me.
Oh yeah. Nimesikia wananiambia wamepita kwenye mchujo fulani, na hapa tunaongea na watu ambao pengine anakuwa interested sasa hivi kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Still kuna milango ya mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza kuja kujoin kwenye challenge, au kwa sababu wengine washachujwa, until next time.
Well, sadly, until next time.
Oh my God.
But that is what exactly your question. I love it. Kwa sababu tulifikiria, we still get calls. We still get people going like, is it too late? It is. That is why, to be honest, the event we're planning came very last minute. We thought, so we got 12 people, but there's still hundreds. Tanzania ni kubwa sana, by the way. So how can we get these people? So hiyo event inagusa kila mtu ambaye ana your interest. You come, you link up, you meet up, and then next time you're the first to hear about it. You can join in.
Oh yeah?
Yeah.
Niambie kuhusiana na hizo event, maana kuna event mbili tofauti.
Yes. Yes.
Kwanza nitofautishie hapo, alafu nipe utaratibu mtu akitaka kufika. Kuna kulipia, location ni wapi, ni lini, and
Ni ambayo itakuwa tarehe 30. Tarehe 30 kutakuwa kuna social networking event. Itakuwa pale Hamu Restaurant.
Okay.
The tickets are 50,000, 50,000 tu. No VIP, no nothing. It's just 50,000 for everybody. Zinapatikana, ziko very available right now. You can call us. I think we're going to get to those details later. But katika hii event, the main difference ni kwamba it's an event. It's just that you come, you learn, you meet people, you meet wale potential people ambao tayari wako kwenye industry. Kuna watu ambao mimi, if I want to be a designer today, I just woke up and thought, okay, I want to be this thing.
So you're not?
I am, but I'm just talking of the third person, like, okay, how do I meet Martin Kadinda?
Okay. Oh, okay.
How do I meet Ali Remtula? You're not just going to walk in their office, right?
They will be there?
Of course.
Oh my God.
That's the idea. That's the idea. So we're thinking of the A-listers wawepo so that the up and coming get the chance, the opportunity to meet them. So it's like a speed dating thing. You come in, you meet them, and you get a one-on-one with this person ambaye probably ungekutana naye kwenye tamasha or something. You wouldn't have had huo muda wa kumstop na wao na mambo yao.
So correct me if I'm wrong. Wakiwa pale kwenye event, kama mimi tu nimetoka huko from nowhere, nimekuja pale, nimelipia hiyo ticket. Nina access ya kuongea nao au mpaka wenyewe watake, au me coordinate hiyo kwamba wakifika pale they have to be social? Mtu yeyote akitaka kuongea nao, yani maybe you guys, you paid them for that.
Okay, good question. That's why nikaongelea swala la speed dating. If you've heard about it, it's more like you hop on one table, unaongea na mtu, you hop on the next, you talk to someone else.
Okay.
That was the idea. So what we're doing, there's going to be hopefully a lot of people. So they can't talk to everybody. And pia kusema kwamba wafanye kama conference, you've seen that before.
Exactly. Oh, yeah.
You've already seen Martin standing somewhere with a mic and saying, nilianzia hapa, like, it's not that deep.
Always.
Kwa hiyo, we are saying for the first 10 people that are paying the tickets, they are going to get the opportunity to have a one-on-one with these designers, these big designers. Lakini pia, even after the 10 people, it is you and your courage. Can you walk up to Martin Kadinda and talk to him? You see, because he's going to be there.
That correct.
You know what I mean? Kwa hiyo wewe, you are the one that needs to go to Martin and go like, Martin, here I am. Look at me, talk to me.
I want to know some things.
I want to know some things. Kwa sababu hata wao, sometimes we hear this, a lot of people wanasema, no, our designers wakubwa, they don't have ushirikiano. It's not true. It's that they've heard that storyline before. I also want to be a designer. Prove it. Show me. Come. You know what I mean? Come to me and tell me, yo, look, look, this is my portfolio. So nakuta watu wengi wanakuja hata portfolio hawana. This is my portfolio. This is my work. Look at my Instagram. I'm trying to be professional. Atakusikiliza, atakushauri pale ambapo anaweza kukushauri. So that is the theme that we're going with. So we have one-on-ones ambazo zitakuwepo for this top first 10 people, and then they're still going to be there mingling. So you can approach them. They're people pia, na wao ni binadamu.
You know what? I'll be back to you.
Yeah.
Yes, kwanza mi naitwa Naluvi Ibrahim, Mimi ni PR, pia ni marketing manager wa Marine Print, Maria Print actually. Kitu ambacho nataka kuongezea hapo kwenye swala la tickets, swala zima la ticket, kwa sababu watu wamesikia mengi sana, washajua kuhusu Fusion Fashion Challenge, washasikia kuhusu Maria Prints. Watu wanataka kujua sasa ticket zinapatikana wapi ili waweze kufika hiyo tarehe 30. Ticket zinapatikana kwanza Maria Print kwenyewe ofisini Masaki, Makuti Street actually.
Masaki?
Ukiulizia tukifika macho pale Msasani, aidha unaweza kuchukua bodaboda au ukatembea karibia na Coco Beach, ule mtaa wa kwanza wa pili yake ndo Makuti Street. Unafika pale unaona ofisi, unaweza ukaja pale ukapata tiketi yako, au unaweza ukaenda Kukukuku Mlimani City, anapata pia Sinza Kamanyola hapa hapa Tiffany Store hapo.
Mlimani City. Okay.
Unaweza ukapata pia tiketi yako pale.
So for the show, for the event itakuwa Hamu Restaurant. You can get it in our office, Marie Prince, Masaki, karibu na Makuti Bar, if you've heard of it, Masaki.
Yeah.
And you can call 0652 51 30 55 to book your slot or to buy.
Kuna mimi sasa niko zangu Mbagala na buni vijola sasa. Hapo kwenye namba umeniacha.
0652 51 30 55.
Okay.
And once ukipiga simu utabook, utapewa lipa namba kama unataka ulipie online, kwa sababu pia tuna centers like Kukukuku, Mlimani City.
Oh yeah.
Yes, so you can go pale ama ofisini kwetu ukanunua, ukachukua ticket pale. But like you said, uko unabuni zako vijora huko Mbagala mpaka utoke uje huku, so leo. So you can just call the number, yes, and alafu tutakutumia e-ticket.
You have to call.
Ukifika pale utapatiwa the actual ticket. So we will have majina yao.
Industry ya designers au niseme fashion kwa ujumla, watu wengi wanazungumzia vitu vingi sana ambavyo ni negative. Kama unapata time ya ku clear the air kuhusiana na industry, nini utachowaambia watu sasa hivi?
I would say do the research before you conclude, because a lot of times, you're very right.
Okay.
Watu wana associate it with a lot of things. Mtu anasema maybe it's about homosexuality.
Oh yeah.
Yeah, that's true. I'm going to go straight to the point. Mwingine ataongelea labda, I don't know, ukiwa in the fashion, you're not serious. That can't be your day job. But it's not true. It's very much a job as it is. And the problem ni kwamba it's a matter of social status because nobody questions Sheria Ngowi because he is Sheria Ngowi. You know what I mean?
Oh yeah.
But maybe nikitoka kwenye iko ni sasa hivi nashona madela. Nah, question her, she's not serious with life. Change your life. So I would say before hatuja conclude or kumjudge mtu, just a little bit of research, like hivyo tu.